Taifa la Israeli limezidisha mashambulizi yake huko katika mji wa Gaza, huku ikiandaa kupandua kampeni yake ya kijeshi na kuchukua udhibiti wa mji mkubwa zaidi katika ukanda wa Gaza. Huku wakazi wa Gaza City wameagizwa kuhamia kwenye eneo lililoelezwa kuwa la kibinadamu kusini mwa mji, huku majeshi ya Israeli yakibomoa jengo refu ambalo IDF inadai lilikuwa likitumika kwa vifaa vya kijasusi na mapokezi ya ufuatiliaji wa jeshi la Israeli. Hata hivyo, wakazi walisema jengo hilo lilikuwa la wakazi ama makazi ya wakimbizi. Hii inafuata baada ya shambulio lingine la jengo refu siku ya Ijumaa iliyopita Almawasi, eneo lililoelezwa awali kuwa la kibinadamu, pia limebomiwa mara kadhaa. IDF inasema tayari inadhibiti asilimia 40 ya mji wa Gaza na itapanua mpango wake katika siku zijazo. Hamas imetoa video za wake ambao ni mateka kuomba kuachiwa mashambulizi haya, huku wakazi 48 wakiendelea kushikiliwa na 20 kati yao wakiwa hai. Hali ya Gaza ni mbaya zaidi. Kufuatia shambulio la Hamas Oktoba 7, 2023, zaidi ya Wapalestina 63,500 wamekufa, ikiwemo wanawake 10,000 na watoto zaidi ya 18,000 kulingana na ripoti za Umoja wa Mataifa. Mashambulizi haya yamevutia ukosoaji wa kimataifa kwa kiwango kikubwa zaidi. Tamara Alrifai wa UNRWA amesema mashambulizi kama haya yanaongeza kampeni endelevu ya kubomoa majengo, kudhoofisha familia na kuharibu maisha ya watu binafsi. Kamishna wa ujumbe wa Umoja wa Ulaya ndugu Hadija Lahbib amekiuka mashambulizi haya akisema uchukuzi kamili wa kijeshi wa Israeli ungekuwa kikatili, vifo vingi, huduma kuanguka na wakikativu katika hatari. Hata hivyo, Kamishna Teresa Ribera alikosoa vikali hatua za Israeli akitaja kuwa kufanya mauaji ya halaiki, ingawa baadaye Tume ya Ulaya ilitenga maoni yake rasmi kutoka katika kauli hiyo. Hali ya mji wa Gaza inazidi kuwa hatari, huku dunia ikiangalia kwa wasiwasi hatua zinazofuata za Israeli na madhara makubwa kwa raia ambayo yanaendelea kuwakumba mpaka hivi sasa.